Kienda kwenye Hansard ya Bunge, swali ambalo nimeliuliza sana kuliko yote ni swala la maji. Lini maji yatafika Urambo kutokana na changamoto tulizonazo? Shida yetu ya Urambo ni kubwa, mama, tutakueleza tutakapofika kule. Kwa hiyo ujio wako wewe na mimi naamini kabisa hii taarifa wataona wananchi wa Urambo, wajue kwamba kweli mnathamini shida tulionayo, kwa hiyo mnaifanyia kazi. Kwa hiyo ningependa kabisa tuione yale mabomba wapi yamelala kwa niaba ya wananchi, ili nikawaambie kweli maji katika mradi wa miji 28 unakuja.
Tunakagua mradi huu muhimu kabisa, mradi ambao una matumaini makubwa ya kumaliza matatizo ya maji hapa Urambo, Kaliua na Sikonge. Kwa hapa Urambo, nipende kwanza kumpongeza Managing Director wa Mamlaka ya Maji Tabora TUWASA, lakini vile vile RM kwa maana Regional Manager wa RUWASA Tabora, pamoja na watendaji wenzao wote kwa maana DMs wa mkoa mzima huu wa Tabora, kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa mashirikiano makubwa sana. Lakini kwa mradi huu ambao Urambo umekuwa ukisubiri sana utekelezaji wake, tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuruhusu zaidi ya bilioni 145 zinatumika kwenye mradi huu, na sasa Urambo tunatarajia mpaka kufika mwishoni mwa mwaka huu 2024 tayari tutakuwa tunakunywa maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria. Na kazi mbalimbali tumeziona zikifanywa. Niwapongeze kwanza hawa wakandarasi wetu wa Mega, mmefanya kazi nzuri sana. Kufikia asilimia 32 na bado mvua zinaendelea kunyesha maeneo mengine yako chepechepe. Wameweza kutumia jitihada za kuona watumie kila aina ya kifaa cha kuwezesha mradi kuweza kutokusimama, lakini vile vile kwa kuona kwamba waokoe muda, kwa sababu mvua zinaendelea na maeneo mengine hayawezekaniki kabisa kupita huko mitambo kwenda kuchimba mitaro wala kulaza mabomba ambayo tayari serikali ya Dr. Samia imeweza kulipia na mabomba yako site, lakini wameweza kushindwa, lakini wanaendelea na kazi kama hapa nyuma tunavyoona, wanajenga tenki lenye ukubwa wa mita za ujazo 2000, na tenki hili tunalitarajia mara baada ya kukamilika na bomba kuu kulazwa kutoka pale Tabora mjini mpaka hapa kwenye tenki. Sasa wilaya ya Urambo waweze kusambaziwa maji, na wanufaika wa kwanza watakuwa wale wote ambao tayari wana mitandao ya mabomba. Kwa maana hiyo sasa hivi Urambo kuna mgao wa maji na maji yenyewe pia ni machache, na pia tunatarajia kuona kwamba mnufaika apate maji mara baada ya kufika hapa, waweze kuingiza maji haya kwenye mfumo ambao upo tayari unatumika. Watu wa Urambo waweze kufurahia dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ya kumtua ndoo mama kichwani. Kwa hiyo pia nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa mbunge mama yangu hapa Margaret Sitta, amekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa mradi huu, na sasa mama, matunda unayaona ya kazi yako, na Dr. Samia amehakikisha ile ilani tunaosema kufika mwakani 2025 Oktoba, miradi hii ambayo inatuletea maji kwenye miji yetu asilimia 95 tuweze kuifikia, lakini vile vile asilimia 85 pembezoni mwa miji tuweze kufikia. Kwa hiyo hizi jitihada ziko kuhakikisha mkoa wa Tabora wilaya tatu ambazo zilibaki bado hazijapata matumizi ya maji ya Ziwa Victoria yaweze kufikia. Kwa hiyo nipongeze tena Mamlaka ya Maji ya Tabora pamoja na mkandarasi. Ninachoweza kusema, ongezeni nguvu kwenye kukamilisha haya matenki, kama mnaweza kuyakamilisha hata chini ya Aprili mwishoni, kwa sababu kazi ile ya ulazaji wa bomba kule imeshakuwa ni ngumu kwa sababu ya hali ya hewa, lakini ujenzi hapa unaweza ukaendelea, barabara inapitika vizuri, kwa tuna uhakika wa kufikisha material hapa. Yote hii tunapambana kuona kwamba sio lazima tufike Oktoba 25. Tunatamani ikiwezekana mapema 2025 mwezi wa kwanza wa pili tukabidhi huu mradi, wananchi waweze kufurahia huduma ya maji safi na salama, na hapo tutakuwa tumemtendea haki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.